Leo naomba nikuonesheni vitu hivi viwili, afu nitatia taaliki ndogo. Kitu cha kwanza, hivi sasa kuna shida sana ya kuvimba miguu, kuvimba na uso. Maisha ya mwanadamu amefungamana na maradhi, ni yale yale tuliyoyataja msikitini. Shekhe, ukiwa mzima wala hufikirii, lakini ukipigwa na homa tu, shehe, tasbihi zote unapiga. Na maradhi huwa hayana sababu, yanazuka tu, ila tu dokta lazima akupe sababu ilikuwa hivi, lakini ni Mungu tu akiamua kuleta huo mtihani. Na kuna maradhi unapigwa unaendelea, na kuna maradhi ndo umekaa moja kwa moja miaka 20, miaka mingapi. Wallahi Mungu atunusuru.
Amin.
Na ukijua Mungu fundi, akili yako inaona hapa Usman Maiko hapa nikikaa chini kila kitu kishakwisha. Lakini unaweza ukapigwa na maradhi ukala vizuri kuliko ulivyokuwa mzima. Huyo ndo Allah.
Mm.
Umeelewana vizuri?
Ah.
Huyo ndo Mungu. Anaweza akakutia maradhi ili akamruzuku mwingine.
Sahihi.
Wewe huoni kuna watu mameneja matajiri kwa sababu ya mbu tu? Kwa sababu wanatengeneza dawa za mbu, wanatengeneza vyandarua, wamekuwa matajiri kwa kufungua viwanda hivyo. Bila mdudu mbu wasingetajirika.
Sahihi.
Anasema kuna mtu mmoja bwana alikwamwa hapa na muhindi, punje ile imeingia ikawa inapanda kama puani, ilikuwa shughuli. Kila kifanya kupumua shughuli, watu wanatafutana. Kamaliza hospitali zote, akasema huyu lazima akafanyie operesheni ya koo India, la sivyo anaondoka huko. Basi zikachangwa milioni 2, 3 mpaka 5, kapanda pipa huyo kaenda India. Alipofika airport ya India akapiga chafya bana. Cha! Kile kipunje chwe kikaruka. Kaja ndege kala katambaa. Akapanda gari ndege pale pale karudi Tanzania.
Sahihi.
Kwamba kumbe nimeipeleka punje riski ya mnyama. Yana sasa riski ya mnyama kwa mamilioni. Hiyo ni mpango ya Allah, ni mpango ya Allah. Anasema zamani alikuwa kuna kajisamaki kadogo, unajua samaki wanatafunana. Amekaa pembeni kama unamuona papa yule anakula wenzie tu, anakula wenzie tu. Ile kisamaki kikasikitika sana. Kikamsogelea yule mzee papa. Akamwambia, hivi wewe unamezaje mezaje hao wenzie? Ambia mimi naameza hivi, na chenyewe kikamezwa. Ni kwamba imejisogeza pale yenyewe riziki. Sasa mpango wa riziki wa Mungu, alafu riziki bwana ni kile unachokula na unachovaa. Sawa? Kwa hiyo kama mpango ndo riziki si ndio hiyo jamani?
Ndio.
Huwezi ukawa una milioni 90 benki ukasema ni riziki yako, unaweza ukaziacha tu za warithi hizo.
Sahihi.
Kile unachokula na kile unachovaa kikachakaa ndo chako.
Mm.
Kama mpango ndo huu, basi inawezekana wewe una riziki kubwa kuliko matajiri. Maana ingekuwa mtu kupata sana yale mapesa ndo riziki yake kubwa, basi hao wangekula ng'ombe mtu mzima peke yake, ng'ombe mmoja angekula. Lakini unakuta ako kachakula na kokala, basi tosha tosha tosha. Kwanza awali sana. Mpe mwenzangu mimi na wewe uone habari yake. Hiyo ndio riziki ilivyo. Kwa hiyo haya masala ya riziki haya tumwachie Mungu, lakini pia hata afya ni sehemu ya riziki. Tumuombe Mwenyezi Mungu jambo moja inshallah, kwamba siku za kufa kwetu ni kweli tupate hiyo dalili, tusiwe na vifo vya ghafla, lakini tusipigwe na yale maradhi makali makali. Japokuwa Sheikh Saimu, watu wengi wanaoumwa alafu wakafa, hii inakuwa kwa sababu ya kusifutiwa madhambi. Mtu akiumwa muda mrefu anafutiwa yale madhambi. Kwa hiyo mara nyingi wale wagonjwa waliosulubika vitandani, sawa? Watu wasema, afadhali ameteseka sana, afadhali aisee. Alikuwa anasafishwa na kupandishwa daraja. Lakini Mungu atupe yale tulioyaweza. Atupe yale tulioyaweza, maana saa nyingine kuumwa nako habari yake kubwa kabisa. Sasa leo kuna tatizo limetokea sana katika jamii, ni kubwa, tatizo la figo. Figo, mara nyingi mtu wa figo anavimba miguu, anavimba tumbo, anavimba uso. Sasa figo yake huwa ina kiwango cha sumu nyingi sana, kwa hiyo hawezi Kutibu ile figo sharti kwanza aondoshe zile sumu. Kuna hii dawa hii inaitwa Zait Mujarrab. Kuna mafuta aina kadhaa, mtu inatakiwa anachukua kijiko kidogo tu, anachukua kijiko kidogo tu kile cha sukari, alafu anaweka, anakunywa hivi hivi ilivyo kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Yaani hii inaondosha sumu haraka sana katika figo. Huwezi kuitibia figo bila kuondosha zile sumu zake. Watu wengi kupitia hapa kwetu wameitumia hii dawa na zile sumu zikashuka mpaka wamekuwa na imani nayo, isipokuwa kuna kitu anakiuliza, Shekhe, haya mafuta mazuri lakini mbona ni kidogo, hayajajaa bwana? Ni kweli ni kidogo, kwa sababu kuyagema kwake ni gharama kubwa sana. Kwa kawaida kitu kizuri huwa kinapatikana kwa uadimu. Hata madini yangepatikana kwa wingi yasingekuwa na thamani. Hii ni thamani ya hali ya juu, kwa hiyo tunayapata kidogo na yana gharama. Lakini hivyo hivyo kidogo utapata sijui vijiko vingapi, lakini inaondosha hizo sumu kabisa. Inaondosha hizo sumu kabisa. Kwa hiyo hatuiweki kidogo kwa sababu eti ununue tena, ni ule upatikanaji wake. Vile tunavyoagema huwezi ukayapata kwa wingi. Kwa hiyo ala rasihim, jambo la kwanza azaiti almujarrabu. Ukishatumia hii, pia figo inatawaliwa na bakteria na wadudu bwana, na mara nyingine inaharibika. Sasa wale wadudu wanaoshambulia, kuna dawa hii inaitwa Al-Kidney, moja kwa moja inaenda kurekebisha ile figo. Kuna baadhi ya watu amefanya dialysis alafu akatumia hii akakaa sawa. Kwa hiyo pia kupitia jambo hili inatakiwa mtu anatumia hizi mbili hizi. Hii matumizi yake atasoma, lakini inatakiwa anachukua kile kijiko kikubwa cha chakula 3 times per day, anakoroga kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni, lakini kwenye maji ya moto au chai au uji. Akitumia na kitu baridi huwa inaua dawa, zinakuwa hazifanyi kazi. Hii anakunywa kama ilivyo. Lakini pia watu wa figo huwa wanadhoofika sana na ile njano imetawala sana. Sasa watu wa figo pia hawana hamu ya kula kwa sababu matumbo yenyewe yamejaa. Basi kuna dawa ya mwisho inaitwa Akbadun. Hii ni dawa nzuri ambayo ndani yake inawasaidia vitu vingi sana. Inatibu lile bandama, inatibu ini, inatibu hiyo figo, inatibu madonda ya tumbo, alafu inampa mtu hamu ya chakula, lakini inamtia nguvu. Yaani hizi dawa hizi sikushauri kukosa hata moja, itakiwa hizi zote hizi inshallah uzitumie hizi. Maradhi ya figo, hata kama ushaanza kutolewa maji, njoo chukua hizi dawa. Hata kama umekaa umelala kitandani, njoo chukua hizi dawa, zitakusaidia sana. Na yoyote ambaye ashai kutumia hizi dawa ashare kwa wengine baada ya kuona video hizi. Nasema kwa mdomo mpana, nikiwa ndani ya saumu, watu wengi sana wamepona kabisa kabisa, japo wamejiangamiza wenyewe, wamekunywa mapombe, yamekata maini, yameharibu mafigo. Hizi dawa hizi bwana zimewaponyesha hizi dawa, na hata laki hazifikii bwana, lakini hizi vile zinavyowasaidia watu ilikuwa ziuzwe ghali, na mimi siziuzi ghali ili watu wasishindwe, lakini wacha kwanza wazijue. Zikichanganya baadaye tunaweza tukaongea kwa herufi kubwa. So unajua matibabu ya figo ni gharama kubwa sana. Hivi sasa napata tabu mimi kukuelezeni, kusema kila saa, kutangaza kwenye media kama hizi, na lazima tuzilipe. Kwa hiyo baadaye hizi inshallah nikiziwekea amana ya juu, nitakuwa nalipa kameramani zangu nilizotoa na kusema kama hapa niko ndani ya somo lakini nazisemea. Kwa hivi sasa zipo katika kupromoti. Sasa na ninyi pia, kila anayezipata hizi ametumia, ameona zilimfaa, amsambazie mwingine. Usiwe mchoyo wa fadhila. Kitu kizuri kisiishie kwako tu, kwa sababu kukisambaza kuna mambo mawili yatatokea. Jambo la kwanza, utakuwa umesaidia watu, na kusaidia watu ni jukumu la kila mmoja. Sehemu ambayo ina faida watu wasaidiwe, wakimbilie.
Lakini jambo la pili, na sisi pia utakuwa umetusaidia kwa njia moja ama nyingine, kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu tukiona ina mzunguko mzuri, na sisi tutakuwa na hamu ya kuitengeneza, tutakuwa na mori ya kuitengeneza zaidi, kuizalisha zaidi, kapito yake itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo hivi sasa hizi kila mtu ambaye ana mashaka hayo ya figo, hebu atumie hizi dawa hizi, atumie kabisa, kwa sababu watu wengi wamepata nafuu. Dawa ya pili nayo ni dawa inahusiana na kesi ya kongosho. Hii figo hii nimeisema kwa sababu inaambukiza vitu vingi. Hii figo inamsababisha mtu mara kupata sukari, mara kupata pressure. So baada ya figo kufa ikaingia kwenye kitu kadha kadha. Kwa hiyo utakuwa ni shortcut nzuri, umepata nafuu nzuri. Dawa ya pili ni hii hapa. Hii nayo inaondosha sumu kwenye kongosho na inashusha vizuri sukari. Na inashusha vizuri sukari. Maradhi ya sukari nayo yana mambo mengi, mwili kuishiwa na nguvu na matatizo mengi. Unajua tena sukari tena, uli kila kitu, ui free, unakula kwa mwiko. Na maradhi ya sukari kwa kweli yameyashika sasa hivi mpaka watu wadogo. Kwa hiyo kila yule ambaye ana maradhi ya sukari, tumefanya dozi zake hizi hapa mbili. Dawa hii vile anavyotumia ni kikombe cha kahawa tu kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Kwa hiyo hii anatumia wiki nzima na hii wiki nzima. Kwa hiyo dozi yake itakuwa ni wiki mbili. Yule ambaye alishatumia dawa hii kamsaidia. Usinywe kijiko kimoja tu pale ndo ukasema basi. Itumie kama ilivyoelekezwa, tumia dozi. Ukaona uliitumia ikakusaidia, basi tusaidie kushare na wengine waone iwasaidie. Waelekeze, kwa sababu nayo ikifanya vizuri hii ipo haja baadaye ipandishwe. Haya mambo mawili leo tumezungumzia dawa za figo na dawa za sukari. Lakini pia sasa jambo la tatu, tuna dawa zingine za maradhi mengine, maradhi mengine mengi mengi, saratani, sijui kitu gani, pia hizi tunazo, na hatuwezi kutaja zote, itakuwa hii klipu ya masiku sasa. Lakini pia huduma nyingine ambayo inapatikana, huduma ya mambo mawili, dua na visomo. Japo vyote ni dua. Tunaomba dua dhidi ya biashara, dhidi ya kesi, dhidi ya mahusiano. Hivi vyote ni vitu vya kuombewa. Mahusiano katika ndugu, mmekatana, nuksi katika mipango. Tunazo dua mbalimbali. Na dua hizi ukija inshallah tutakuombea. Na Mola wetu si mchoyo. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu niombeni nitakujibuni. Hizi ni taawili tu za vichwa vya watu. Dua yake itakubalika ya vipi? Dua sijui imekosa suna vipi? Hizi ni taawili za kibinadamu, lakini taratibu ya Mwenyezi Mungu bila kujali poti minhaji, amesema ud'uni astajib lakum, niombeni nipate kukujibuni. Ni njia tu za kuomba zimeboreshwa, kuna njia hii na sisi tunatumia twarika za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliomba hivi na sisi tukiomba hivi itakuwa. Kwa hiyo kuombeana imo, kuombeana imo. Mimi binafsi ninayezungumza huwa napenda maombi. Nani asopenda maombi? Rais wa Tanzania popote atakapozungumza, utasikia mniombee, hasa aliokuwa Magufuli, mniombee. Hata watu wakubwa wanahitaji dua, wanahitaji dua. Wewe wa kawaida una nini? Na usitake dua kwamba mambo yashaharibika. Wewe unasubiri mpaka yaharibike. Kila siku utakuwa unatengeneza, yakiharibika ndio utaka dua. Dua any time. Kwa hiyo mimi nilokuwa mbele yenu niombeeni dua. Na nyie pia mnahitaji dua. Tukutane katika makawanda ya dua. Dua ndio mpango mzima. Na mambo bila dua hayaendi bwana. Dua muhimu sana. Na Mwenyezi Mungu kuna sehemu nyingi ametangaza sana atakatumuombe kwa kila kitu, mpaka anataja hichi, anataja hichi, niombeni, niombeni. Kwa hiyo tumuombe Allah. Lakini pia hata tukienda huko Maka, hata tukifunga Ramadhani, ufikiri yote hayo nini? Dua. Utaona dua ikiwa kubwa sana bwana, ikifika sehemu fulani pale ukiomba dua inakubaliwa. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo. Lakini pia mbali ya dua kama hizo, pia tunafanya visomo. Na visomo hivi vinakuwa dhidi ya maruerue, mashetani na kadhalika. Majini haya yanakemewa kwa visomo, inshallah yanaondoka pamoja na madawa. Jambo la tatu, tunafanya counseling. Tunayo kliniki ya mahusiano na ushauri. Ushauri ni kitu ambacho muhimu sana. Ushauri ndo maisha. Kuna baadhi ya watu wameharibikiwa baada ya kupata mashauri mabaya, na kuna watu wametoboa baada ya kupata ushauri mzuri. Hata mawaidha unayoyasikia ni sehemu ya ushauri. Kuna mtu inawezekana ndoa yake imeingia vurugu, hawaelewani, lakini aliposikiza mawaidha, ule ni ushauri, akakaa kwenye mstari. Sasa mtoa mawaidha akikufesi hapo akajua ishu yako ni nini, ukamweleza problem zako, akawa ana ulimi wa kukujenga. Unajua maneno yanasuluhisha na ndio yanafarakanisha. Maneno yanaweza yakakutia nguvu. Unaweza ukafika sehemu umeenda kuomba mkopo ukapewa maneno tu ukatoka kama umepata kila kitu. Na unaweza ukaingia sehemu ukatiwa maneno wewe ukaondoka mnyonge kama unakufa sasa hivi. Na maneno yanaweza yakakuuliza. Na haya haya maneno hapa nasema, naweza nikasema maneno mkaanza kucheka, mnaanza kuvunja mbavu. Lakini sijaingiza mikono huku hapana. Unasetiwa tu. Umeona, unawasilishiwa tu. Kwa hiyo kuna bijineno ukitiwa hapa unaanza sasa hivi, unaweza kucheka, unacheka nini unacheka. Lakini kuna maneno ukishushiwa unaweza sasa hivi unaweza kulia sasa hivi. Na hapa hapa kuna maneno unaweza ukatiwa, unakajikuta unawaza mbali mpaka yule mtoaji ukamwangalia, huyu kanjua nini? Umeona, issue sijai kumhadisia, maneno tu. Kwa hiyo maneno hayana udogo. Kwa hiyo ukisikia ushauri maneno, njoo upewe maneno, njoo upewe ushauri. Tunashauri dhidi ya biashara, dhidi ya ufanyaji kazi. Tunatoa ushauri wa namna hiyo. Tunatoa ushauri wa mahusiano. Huu ndio umechukua nafasi kubwa, maana kila anayekuja mahusiano, mahusiano, mahusiano na yeye. Lakini pia tunatoa ushauri wa mahusiano ya ushauri wa kielimu, wa masomo. Kuna rufaka usu, marafiki wabaya ukiongozana nao huwezi kuona elimu ni kitu gani. Kwa hiyo haya yote haya ni maneno. Kwa hiyo pia tunatoa ushauri. Lakini la mwisho tunafanya suluhu. La mwisho tunafanya suluhu, na hili nilitolee tangazo. Suluhu dhidi ya waliogombana tunafanya, lakini mwisho kabisa hivi sasa tutaka tuanze tena suluhu ya live. Tunataka tuanze tena suluhu ya live, inaitwa Al-Musamaha Al-Karim. Ni vipindi adimu sana, vimepumzika, lakini itakiwa hivi sasa viandaliwe vizuri. So kila siku tunafanya suluhu. Sasa nyingine unakuta kesi moja unaweza ukaihukumu kwa mtu, watu wengi wangeisikia wangekuwa wameshamaliza bila kufika kwako. Kwa hiyo pia masala haya ya suluhu tutayaanza tena inshallah kuyaelezea kuyaelezea. Kwa kweli ya kwangu ni hayo, ya kwangu ni hayo, nami nikomee hapa, ikiwa hivi sasa ni saa 8 dakika 41, imana ni saa 9 kasoro dakika 19. Muda huu umetosha, lakini wale ambao wamechelewa kufika kwa Ibusat, wama alaina ila albalagh. Nikomee hapo, lakini sisi tuko Buguruni Rozana, naomba.